Unakwenda wapi?
Naenda kwa mkwe wake Kinyota.
Kufanya nini?
Mume wangu, si unajua jana tumetoka polisi, tumekuta yule binti katolewa zamani. Alafu hatujui nani kamtolea zamani. Kingine hatujui ameenda wapi.
Nisikilize mke wangu, hii kesi ni kubwa, tena hii kesi imekaa pabaya. Ni vema ukaachana nayo kwa sababu haikuhusu wewe wala hainihusu mimi. Si kama unanielewa.
Mume wangu, hii kesi inatuhusu kwa sababu lile tukio limetokea nyumbani kwetu. Kwa hiyo mimi na wewe tunahusika. Na yule binti wa watu ametolewa pale polisi, hajulikani yuko wapi. Ndio maana naenda kumuuliza mama yake.
Hivi sasa, mfano sasa ushakwenda na ushaelekezwa, sawa, wewe itakusaidia nini? Wewe ni polisi?
Hapana.
Sasa cha kufanya ni hivi, naomba urudi nyumbani. Sio kama tunaelewana vizuri.
Huyu mbona ananizuia? Kuna nini? Ah, sasa subiri nimfuatilie. Hawa naenda kwa michipuko wake. Nimwonyeshe ngesha naliweza. Subiri.
Shindwa kuelewa ukweli uko wapi? Kwa nini binti yangu anapitia haya? Hmm? Hivi inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Ee Mungu, nakuomba umsimamie binti yangu na changamoto za dunia.
Usiku ulilala fresh, kesho kamka jina lako redio, picha yako kwenye.
Kwa mzee Faza Mjengo, cha kwanza mimi nashukuru sana kwa kufika kwa wakati. Kiukweli mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Hata hivyo mimi mwenyewe sina muda mwingi wa kupoteza kuendelea kukaa hapa. Kinachonishangaza na kuniumiza kichwa mzee, ujue hatua ya mwisho nilifanikiwa kukutana na yule kijana. Tulizungumza mambo mengi sana ya kuhusu michongo ya kazi. Na kijana tulienda ndipo zaidi mpaka akasema kwamba tayari ile kazi yako kashaifanikisha. Kafanikiwa kumtoa yule msichana tu wa polisi, yupo uraiani na anaishi vizuri. Lakini kwa nini sasa unyoshi mazingira yetu ya michuzi? Maana yule bwana mdogo mimi kaniambia hujampa hata shilingi 10. Nisitoshe wewe mwenyewe unaelewa maisha yangu mimi mwenyewe nashinda ground. Nashindwa kuja mara kwa mara town. Naamua kujificha chaka kwa chaka ili nisije nikaleta nyau mjini. Sasa basi mzee wangu, we mwenyewe unajua maisha ninayoyapitia kwa wakati huu. Mimi nimekuita hapa ili ujaribu kunimaliza kuhusu michuzi yangu kiukweli. Kama kazi yako mimi tayari nimeshaifanya, we mwenyewe unajua. Nimeshamaliza kazi yako, inabidi unizingatie michuzi yangu mzee.
Nisikilize, umeongea vizuri, lakini ndani ya makubaliano yetu kazi bado haijakwisha. Nilisema wewe unatakiwa usimamie hadi yule kijana ahakikisha anakwenda jela, yaani ufanye kadri inavyowezekana, umsumbue, apagawe, ahangaike mpaka akamatwe aende jela. Hilo moja. Mbili, yule mkewe nilimpa yule mwenzako kazi na kumwambia ahakikishe anajaribu kumshawishi yule binti mpaka ahakikishe kanikubalia ni ili nimuoe, si vinginevyo. Sasa unakuja kulalamika, sielewi unamaanisha nini. Labda niseme tu kama hela.
Nisikilize mzee, Nisikilize vizuri baba mjengo, ujue mimi sipendi kufanya michongo ambayo inakuja kuzaa tena mchongo mwingine wakati hatujamaliza malipo. We mwenyewe ulinipa mchongo ambao ilitakiwa mimi nitekeleze tu, nijifanye nimekufa, nizame bondeni, tunamaliza shughuli. Sasa kama inafika tu unaniambia nikafanyie kaeka kwamba michongo ya michuzi inaongezeka. Eh? Mzee nisikilize, mimi hapa ninachohitaji ni pesa yangu, ni Sunday niondoke hapa mjini kati. Ukianza kuniambia eti mimi nikamilishe nijaze vitisho tena wakati mimi mwenyewe nishakuwa kipusa mjini. Naingia vipi sasa huko mjini nije kumtishia mtu? Acha kunipagawisha mzee.
Mimi najua changamoto wewe ni pesa, si ndio? Shika kwanza hii. Hiyo utakula siku mbili tatu. Ukimaliza kazi tutarekebisha mambo mengine.
Yaani mchongo wa milioni unakuja kunipa 20,000 mzee. Hivi mbona unanichukulia shipapi mzee wangu? Baridi. So kesi mazingira yangu napata muda gani sasa yaliyobaki?
Mpaka utapomaliza kazi.
Ndio michongo ya kufanya na watu unaowajua. Hii nini sasa baba mwenye nyumba ananiletea michongo ya mavi? Yaani mchongo wa milioni 2 ananipa 20,000.
Hello Watanzania. Kwa majina anaitwa Director Moses, ni mwongozaji wa tamthilia ya Chokoraa inayoruka hapa YouTube. Nipende kutoa fursa kwa wale ambao wana uhitaji na wanaopenda kufanya sanaa ya maigizo. Kuna nafasi zisizopungua 5 kwa watoto wa kike. Wewe unayetazama klipu hii au unaotazama tamthilia ya Chokoraa, unaweza ukanisikiliza kwa umakini nikatoa maelekezo na pia ukafata mwongozo ukafika sehemu husika. Kwa wewe mwenye kipaji, fursa sasa iko wazi. Kuna nafasi 5 za watoto wa kike wenye nia na kufanya maigizo. Piga simu 0629 650 989. Narudia tena kwa umakini, piga simu 0629 650 989. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, popote ulipo, piga simu, itakuwa rahisi sana kufika. Hata kama upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, pia piga simu, utapewa maelekezo, utafika na pia utafanyia usaili. Naamini kipaji chako kitakuwa.
Nigezo nguo.
Soya, mbona mapema sana kuja kuchukua hizi nguo wakati unajua ndo zinazonistiri mimi?
Nisikilize ndugu yangu Kinyota. Yaani mpaka sasa hivi hapa ninavyoongea na wewe, mimi jambo lako lishanikalia kooni. Lishanikalia kooni. Yaani mpaka sasa sijui hatima ya maisha yangu itakuwa vipi. Kinyota, nisikilize. Nimejitoa kama ndugu yako, nimefanya kila aina ya msaada kukusaidia. Nimekusaidia kwa kutosha. Mimi msaada wangu sasa umeishia hapo.
Soya, mimi sikutegemea kama utafikia hatua hii kunikataa. Sikutegemea kabisa kama itafikia hatua hii unanitelekeza mazingira kama haya. Mimi nilitegemea tutakuwa wote hatua kwa hatua, kwa sababu mimi nakutegemea ndugu yangu. Basi angalia unachokifanya sasa hivi, unaniacha mimi hivi. Mimi nafanyaje ndugu yangu ili kuweza kujikwamua katika mazingira haya nilionayo? Wewe ni mtoto wa kiume, unakaba, unaweza ukaendelea kuvumilia na tukapambana na kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Hatua unayochukua sio nzuri ndugu yangu.
Hivi Kinyota, unajielewa kweli? Unakumbuka siku ya kwanza kuja nyumbani kwangu usiku kuja kuomba hifadhi ni kustiri, uliongea maneno gani? Nilikuuliza wapi unapoelekea, tukio limeshatokea, ukasemaje? Wewe hujasema kwamba kuna sehemu unataka uondoke. Nenda hiyo sehemu ndugu yangu. Mimi sasa hivi sifanyi mambo yangu, hakuna kitu chochote ninachokifanya kinachonihusu mimi. Nikiamka ni wewe, ni wewe tu, muda wote ni wewe tu. Mimi nimechoka ndugu yangu. Kama hautoona pale nilipokusaidia sawa, la ukiona kwamba ndugu yangu alikuwa na moyo na lengo la kunisaidia na amenisaidia vya kutosha, sawa. Mimi naona tu nikuache wewe mwenyewe sasa, utajua unafanya nini. Niache nifanye mambo yangu Kinyota. Huku ninapoelekea sasa naona kabisa wazi naelekea kuuponza.
Kwa nini nikataa ndugu yangu?
Kinyota, nimekukataa. Kinyota, wewe umeua wewe.
Wewe umeua, kwa hiyo nataka kesi yako na mimi niambatanishwe humo humo, si ndio? Si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi nikiingia matatizoni kwa niaba yako, kwa kwenda furaha, si ndio? Ulinishirikisha mnavyotaka kufanya mauaji? Ulinishirikisha wakati jambo linavyotokea? Kwa nini unishirikishe kwenye matatizo? Na bado nikawa na moyo wa kukusaidia kama ndugu yangu. Kama hutaki kuona msaada wangu, sawa, lakini kuanzia sasa hivi jipambanie. Ni hayo tu.
Shit. Ah. Bwana isha ishakuwa kazi tena hii.
Usiku ulilala fresh, kesho ukaamka jina lako redio.
Huyu si Bobo huyu? Kumbe ni kweli Bobo hajafa. Siku ile Kinyota alivyoniambia kumbe alikuwa sahihi. Sasa kuna nini kinachoendelea hapa? Inatakiwa nifuatilie hatua kwa hatua mpaka nielewe ukweli uliojificha.
Karibu mdogo wangu.
Asante dada. Dada, nimekuja hapa kuna mambo nataka nikwambie. Yanahitaji uvumilivu sana na imani.
Uvumilivu na imani mdogo wangu? Ehe, hebu niambie.
Nimekuja kukuambia kuhusu lile tukio lililotokea pale nyumbani. Leo nimegundua kitu. Na kitu chenyewe kwa macho yangu mawili nimemuona yule marehemu yupo hai anaongea na mume wangu vichakani, na nikagundua hii ishu yote kaipanga mume wangu.
Sasa hapo ndipo nimeanza kuelewa. Unajua mtoto wangu aliniambia, lakini sikutaka kumwamini.
Nahisi baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba alifanya nini?
Alishawahi kunitongoza.
Huo ndio ukweli ambao kilichotokea.
Basi sawa, usijali dadangu, tutaweka mambo sawa.
Lakini mdogo wangu, kwa nini tusiende kutoa taarifa polisi?
Dada, tusiende kutoa taarifa polisi. Kwa sababu gani? Hatuna ushahidi wa kutosha. Halafu hayo mambo niachie mimi, mambo madogo sana kwangu. Na huyu yuko wapi?
Ametoka kidogo, ameenda kuemea.
Haya basi sawa. Na kingine, naomba iwe siri yetu sisi wawili, usimwambie mtoto wako.
Basi haina shida mdogo wangu, ila uniambie hatua kwa hatua kitakachoendelea.
Sawa, mimi nilikuwa na hayo tu, naondoka.
Usiku ulilala fresh, kesho ukaamka jina lako redio, picha yako kwenye bango la duka. Mama akatetemeka, baba kavuta pumzi ndefu. Majirani wanakuona muuaji, hata ukusudia, ila umeshahukumiwa. Barabarani sauti zina
Vipi dada?
Fresh. Umeuona huu mguu? Nimetoka nyumbani kwako. Nilikuja kufuata huo mzigo wangu wa baibui.
Mimi mwenyewe natoka kazini kwako. Nimeamka zangu hapa nikaona ngoja nimpelekee nguo yake sister, si unajua si. Kwa hiyo nimeamka nimefanya habari zangu nikachukua nafika kule na mbao umetoka.
Basi sawa, hebu nipe huo mzigo kwanza. Afu mambo mengine hata. Hivi wewe, naomba nikuulize swali. Hivi ina maana gani ukaja kwangu ukachukua baibui langu na ukaenda kumpa yule rafiki yako na akalivaa? Na yule rafiki yako ana matatizo gani mpaka avae baibui? Au kuna kitu gani cha siri ambacho nyinyi mnakificha mpaka ndugu yako avae baibui?
Nisikize nikwambie kitu. Usitake kufosi vitu ambavyo havipo. Mimi nina akili zangu timamu. Nimekwambia baibui nimechukua, amevaa wifi yako. Kuna sehemu alikuwa anaenda kwenye sherehe. Sasa unavyoning'ang'ania jamaa, jamaa gani mtu ambaye hata simjui?
Basi sawa, tusameane yaishi. Mambo yasiwe mengi ndugu yangu. Usije ukashindwa kuja kunywa supu pale asubuhi mteja nikakukosa.
Ujida Chuchu naye bwana, ustaarabu ulikushinda. Nilikuambia mara mbili mbili, vitu hivyo vinafanana ndugu yangu, lakini umekuja na jazba, kashfa. Sikutia kuleteana kashfa na za mtaani. Ionekana tu tunashindwa kuwanunulia wapenzi zetu nguo, tunaenda kuwazima. Mimi umenikera kwa kweli, yani sijapenda kabisa.
Basi sawa, kwa heri, ngoja mimi nikuache.
Ah, sawa. Kwa hiyo hapo naona umefurahi sasa.
Mume wangu, mbona umechelewa kurudi leo? Sio kawaida yako. Nimekuzoea unarudi saa 11, saa 12 ndo umechelewa sana. Sasa leo mpaka saa 2 ndo unarudi. Kuna shida gani?
Mke wangu, usiishi kwa kukariri. Maisha yanabadilika. Leo umepata, kesho umekosa. Sio kama unanielewa. Na shughuli zangu zinaanza kubadilika.
Basi sawa. Kuna kitu nataka nikuulize. Kuna mtu anakudai?
Mimi?
Naongea na wewe, kuna mtu anakudai?
Sidaiwi na mtu.
Nakuuliza tena, kuna mtu anakudai?
Mimi sidaiwi, kwani vipi?
Mchana uliponiambia nirudi nyumbani, nimefika hapa nyumbani kuna mtu nimemkuta. Na wewe mtu akaniambia wewe anakudai.
Ni nani huyo?
He?
Nani anayegonga?
Sijui. Mimi na wewe tupo ndani. Meseji ya Bobo, mpangaji wetu, imekuwa vizuri. Subiri nichukue hii namba. Ni nani?
Sijui ni nani. Nimefika sikumkuta mtu.
Lakini mbona kama una mawazo sana? Unajua nini mume wangu? Mficha malazi kifo mumbua.
Una maana gani kusema hivyo? Kwamba mimi nina maradhi au?
Hapana, huo ni msemo tu wa wahenga. Haina shida, usiku mwema.
Usiku ulilala fresh.
Hello wa Tanzania. Kwa majina anaitwa Director Moses, ni mwongozaji wa tamthilia ya Chokoraa inayoruka hapa YouTube. Nipende kutoa fursa kwa wale ambao wana uhitaji na wanaopenda kufanya sanaa ya maigizo. Kuna nafasi zisizopungua 5 kwa watoto wa kike. Wewe unayetazama klipu hii au unaotazama tamthilia ya Chokoraa, unaweza ukanisikiliza kwa umakini nikatoa maelekezo na pia ukafata mwongozo ukafika sehemu husika. Kwa wewe mwenye kipaji, fursa sasa iko wazi. Kuna nafasi 5 za watoto wa kike wenye nia na kufanya maigizo. Piga simu 0629 650 989. Narudia tena kwa umakini, piga simu 0629 650 989. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, popote ulipo, piga simu, itakuwa rahisi sana kufika. Hata kama upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, pia piga simu, utapewa maelekezo, utafika na pia utafanyia usaili. Naamini kipaji chako kitakuwa.
Niambie, kwa nini uyaweke maisha yako yawe ya kutangatanga, yawe ya kujificha huku mapolini, wakati ulikuwa mtu mwenye uhuru wako kabisa? Sasa naomba uniambie kitu kimoja, unamdai shilingi ngapi mume wangu ili nikulipe?
Ina maana wewe ndo umenipigia simu?
Ndiyo, mimi ndo nimempa mtu simu akaongea na wewe.
Sawa, mimi mume wako namdai milioni 2.
Sawa, mimi pesa yako yote nitakupa, ila kuna kitu nataka uniambie ukweli kuhusu wewe, Kinyota na mme wangu. Kuna dili gani linaendelea?
Sawa, iko hivi, mumeo anamtaka mke wa Kinyota kimapenzi, na mimi pia alinipatia kazi ya kujifanya nipo karibu ili niharibu uhusiano wa mke wake Kinyota na Kinyota ili wapate kugombana. Na mimi ile kazi nilifanya kwa weledi, nilifanya kazi yake kama alivyokuwa anataka. Mwisho wa siku ndo ikaja ikatokea mimi nikajifanya kama nimekufa. Lakini tumefika kwenye vipengele vya pesa, mwanaume wako mimi ananizungusha sana. Isitoshe hata jana usiku mimi ndo niliokuja kugonga pale mlangoni, ni kwa sababu nilifuata pesa yangu. Hatua ya mwisho nilivyokutana na mwanaume wako hatukumaliza vizuri.
Nimekuelewa. Pesa yako nitakupa yote, ila nachokihitaji ukanseli kuwasiliana na mme wangu, alafu uwasiliane na mimi mara kwa mara.
Basi sawa mama mwenye nyumba, mimi nimekuelewa, lakini natamani pesa yangu niipate kwa wakati ili nisiendelee kumsumbua kabisa mwanaume wako.
Sawa, kuwa makini, unaweza ukaenda.
Kamanda, huyu sio yule kijana ambaye tunamtafuta kweli?
Sasa sikiliza, ibidi tumfuatilie pole pole ili tujue kama ni yeye, ili asije akashtukia mpaka tujue atakapoelekea. Sawa?
Karibu.
Asante dada. Bwana, mimi ujio wangu hapa kuna jambo moja tu nilikuwa nataka nifahamu kuhusiana na kifo cha Bobo. Maana nimesikia Bobo amekufa ghafla tena kwenye mazingira ya kutatanisha. Lina ukweli gani hili jambo?
Wewe ni ndugu yake Bobo?
Hapa nikimwambia kwamba mimi nafahamiana na Kinyota na tuna ukaribu, mambo yatakuwa mengi. Bobo mimi ni mtu wangu wa karibu, ni rafiki yangu ambaye tumeshibana kama ndugu. Alafu isitoshe mimi nilisafiri kama wiki 2 nyuma. Huwa mara kwa mara tunawasiliana. Lakini sasa nikipiga simu yake haipatikani. Nimerudi nimefika mpaka hapa naulizia naambiwa Bobo amefariki. Tena kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo nikaona ni vyema nije ili kujua, kulihakikishia hili jambo lina ukweli gani.
Wewe kama nani? Askari, mjumbe au una cheo gani serikalini?
Kama nilivyokuambia dadangu, mimi sio mjumbe wala sio mwenyekiti na wala sio askari, ila mimi ni mtu wa karibu sana na Bobo. Kwa hiyo nilikuwa tunaomba unifahamishe ukweli kuhusu hilo jambo nilokuambia.
Kijana aliyokutuma huyo, mwambie hapo umefeli. Mimi sifahamu kitu chochote kile, kampe hilo jibu.
Mimi sina nia mbaya, sijatumwa, sijaagizwa na mtu wote na sina upelelezi wowote dadangu. Mimi nimekuja ili kutaka kujua kwa sababu we ni mwenye nyumba ya Bobo. Alafu isitoshe nimesikia Bobo amefia kwenye chumba chake, tena maiti ilionekana mlangoni. Kwa hiyo nikajua kwa vyovyote utakuwa unajua ukweli wowote, ndio maana nikakufuata ili nipate kujua.
Ndiyo, mimi wa mwenye nyumba, lakini mimi sio mke wake.
Kusema na naye chumba kimoja. Kusema tukio lilipotokea nilikuwa nimeliona. Hapana, mimi nakaa huku, wao wapo mabanda ya uani. Najuaje? Nimesikia kelele asubuhi, nimeenda kuangalia tukio, nimeenda polisi, tumerudi, hatujamkuta mtu. Uchunguzi wote tumewachia polisi. Sasa ukiniuliza sijui imekuwaje, mimi sielewi.
Lakini sina nia mbaya dada yangu.
Sawa, sina lingine, unaweza ukaenda.
Okay, sawa. Ila samahani kama itakuwa nimekukwaza.
Sawa, na mimi nashukuru pia, unaweza ukaenda.
Wewe mpuzi, naomba utoke chooni kwangu. Toka chooni kwangu wewe. Toka. Toka mpuzi wewe. Hivi wewe mpuzi una nini na maisha yangu eh? Mbona unanifuatafuata sana eh? Wewe mimi sikuelewi. Wewe nahisi unanilia target unibake na ndio maana umenifuata hadi uko chooni.
Dada tulia basi, acha kelele dadangu eh? Unachokifanya unanikosea. Punguza sauti.
Taratibu kitu gani nisipige kelele nini eh? Ungenikuta uchi huko eh? Ungefaidika na nini wewe?
Nisikilize, mimi hapa nilipo nafukuzwa, nakimbizwa na maaskari. Alafu isitoshe wakati mimi nakimbia sikutegemea kama nitakukuta huku. Laiti ningejua kama upo huku chooni, mimi nisingeingia. Umeelewa? Naomba unipe nafasi dadangu nikuelezee kila kitu.
Ah, maaskari, wewe ni mwizi. Yaani akili zangu zilikuwa zinanituma kumbe wewe ni mwizi na ni mwizi kweli. Haya, naomba utoke huko sasa hivi na nikupeleke kwa hao maaskari wakakukamate. Naomba utoke.
Dada, punguza sauti. Umeelewa? Mimi Mtanzania mwenzio, unachokifanya unanikosea.
Yaani nisikilize. Mimi siwezi nikaongea na wewe kitu chochote nikakuelewa kwa sababu wewe mshenzi na unaniwinda kwenye maisha yangu. Umenikosa mtaani, umeamua unifuate sasa mpaka nyumbani kwangu. Tena sio ndani, umenifuata chooni nikiwa najisaidia. Wewe leo nataka nidili na wewe.
Dada.
Yaani nataka ile siku umenimwagia unga wangu pale, nilikuchekea. Sasa leo sikuchekei. Naomba utoke hapo nikupeleke kwa hao maskari. Naomba toka hapo.
Hebu naomba unisikilize basi nikuelezee nini kinachosababisha mpaka mimi nikimbie hivi.
Haya, ongea na kusikiliza. Sasa baba, naomba unisikize kwa umakini sana. Nimeamua kukuleta huku kwa sababu hakuna mtu yoyote atakayeingilia mazungumzo yetu. Sasa nataka uniambie, kwa sababu gani unatangatanga mitaani? Hmm? Kwa sababu gani wewe muda wote kila dakika wa kukimbizwa, wa kujificha, auishi maisha yako kwa amani, alafu isitoshe ulikuwa unakimbizwa. Wale kama sio majambazi basi ni maaskari. Sasa nataka uniambie.
Mi kwanza nikushukuru kwa sababu una moyo wa kipekee sana, una moyo wa kipekee sana na kunitoa kule mpaka kunileta hapa kwa ajili ya kunisikiliza, umefanya kitu cha busara sana, niseme asante. Mimi ngoja kwanza nijitambulishe kwako. Mimi ni mfanyabiashara, nimetokea Arusha, mgodini kule Mererani. Huwa tunahusika na kununua dhahabu na kuuza kwa wachimbaji wadogo wadogo. Kwa kuna baadhi ya matajiri nimefanya nao kazi. Baada ya kuwapatia mzigo, tumekubaliana, wakanipatia kiasi cha fedha. Ni kingi, ni pesa nyingi sana kufuatana na mzigo niliowapatia. Sasa baada ya mimi kuondoka, kuna utaratibu ukaendelea pale. Utaratibu huo ni kwa ajili ya kunizunguka mimi, waniue ili wachukue zile pesa. Kwa hiyo ikanibidi mimi nikimbie kutoka Arusha kuja hapa Dar es Salaam. Na nilipofika hapa Dar es Salaam sikupata sehemu ya kutulia kwa ajili ya kuziingiza zile pesa benki. Umeona? Kwa zile pesa zipo, kuna sehemu nimeziweka.
Kweli pesa unazo?
Taratibu basi. Kumbuka maeneo tuliokaa, huwezi jua nani anatusikiliza. Pesa ipo.
Basi kama pesa unazo, hiyo haina shida. Yaani wewe niachie mimi. Ondoa hofu babangu. Wewe kuanzia sasa hivi na kuruhusu ukae kwangu, ila usikae ukajiachia, kwa sababu wewe ni wanted, unatafutwa. Sawa?
Mimi nashukuru kwa kunipokea, kwa sababu sikutegemea kama utanipa msaada huo. Kuhusu habari ya kukaa nikajisahau, hiyo ni ngumu. Nafahamu kwa mimi natafutwa.
Ila naomba nikuulize swali. Yule aliyekupa Bible langu ni nani yako?
Ah, sawa. Yule ni mshikaji wangu. Maana baada ya vurugu vurugu kutokea kule, mimi kukimbilia huku ilibidi niwasiliane naye ili anipokee. Sasa alivyonipokea nikajaribu kidogo kumdokezea hii issue. Sema hakuniamini. Ana imani ndogo sana. Ndio maana nimetokea hatua mpaka naye mwenyewe kaamua kunitelekeza.
Basi sawa, kama yeye alikuwa hajakuamini, wacha sisi tunazozijua pesa.
Ila nikukumbushe kitu kimoja. Ikitokea umekutana naye, usimwambie kile nilichokuambia mimi. Fanya kama hakuna kitu unakijua.
Yaani ni bora umeniambia ukweli. Ungenificha tu, nilikuwa nakutelekeza hapa hapa na kila mmoja ashike njia yake, sawa?
Basi sawa, mimi nashukuru kwa hicho.
Sawa, tuondoke.
Tuweze kuondoka.
Natamani nimwambie ila nashindwa.
Niambie bosi wangu. Maana leo umekuja hapa, mimi nitanenepa.
Nimeona bora nije kwako. Bobo ananizingua. Tena ananizingua, ananivuruga kichwa changu. Bobo sio kuja kufanya fujo nyumbani kwangu mimi usiku.
Sema wewe mimi mbona nishakaa naye nishazungumza naye. Nikamwelezea kila kitu kwamba bosi wetu bwana kule hajatoa pesa. Ila mimi na mimi tumtafute na tukae naye. Hizi hela atatoa tu wala haina shida. Sasa inakuwaje mpaka kuja mpaka nyumbani huko anazungumza mambo ambayo anatakaje labda huyo.
Yaani ananichanganya, ananichanganya, ananichanganya. Kwa sababu kazi yangu hajamaliza. Sura nielewa. Lakini ukiachana hivyo, nilikutana naye jana. Nikampoza hela, nikampa shilingi 20,000, nikamwambia hizi hela ni za vocha tu, kama kuna shida kunipigia unanipigia. Amekuwa anang'aka, anakuja mkali nyumbani, anagonga mlango usiku kwa fujo. Natoka anachokiongea kieleweki, anadai hela yake, wakati kazi yangu hajamaliza.
Sasa na mimi kama yuko sahihi, lakini bosi wangu. Kwa sababu hii ni haki yake ujue. Unapomwahidi mtu afanye kazi, mimi na mimi nahitaji malipo pia.
Nisikilize mdomi. Pesa haitolewi kama sigara kwenye pakti. Si unanielewa? Kila pesa ina kazi, kila pesa ina wakati, kila pesa ina muda wake wa kutoka.
Lakini bosi, tumefanya kazi.
Sawa, sijakataa. Kazi hujamaliza, yeye kazi hajamaliza. Okay, mimi nilichokuja nacho, naomba unisikilize vizuri. Tena kichwa chako kitulie kunisikiliza.
Na nini bosi?
Mimi nataka nikupe kazi.
Kazi gani bosi wangu?
Nataka nikupe kazi ya Bobo. Ikiwezekana tumuue.
Nasema?
Kama ulivyonielewa.
Bosi, hivi nafikiri ni kazi rahisi sana eh? Yaani kumuua mtu ni kazi rahisi.
Kuna ugumu gani? Wewe Bobo ni mtu wako wa karibu, tena wa karibu sana. Unaweza ukafanya jambo lolote na kwa wakati wowote. Mbona simple tu. Tena kwa sababu yule ni mtu wa karibu, unaweza ukamuua hata kwa kumwekea sumu kwenye juisi, kwenye chakula, hata kwenye masigara yake anayoyavuta hayo. Ni kitu simple kabisa, tofauti na mimi. Na uzuri zaidi, polisi wanajua yule ameshakufa. Unamuua, unamtupilia popote huko, serikali inakuja kumwokota. Jambo simple tu.
Bosi, hata kama yule ni mwanangu sana ujue, unafahamu hilo eh? Yule ni mshikaji wangu ujue.
Nisikilize. Bobo ukimwangalia ana macho ya usaliti. Bobo hashindwi kuja kuling'amua hili jambo, kuliweka wazi, tukaonekana sisi wote ni wahalifu. Atakuharibia hadi wewe. Na ndio maana nataka nikupe hiyo kazi, ikiwezekana umuue. Mimi nitakulipa pesa wewe.
Unanipa shilingi ngapi? Hiyo pesa nataka kunipa mimi ni shilingi ngapi?
Nitakulipa milioni 3. Sio kama unanielewa. Milioni 3 nitakukabidhi endapo ukimaliza hii kazi na ukifanya hii kazi kwa uweledi.
Sawa, haina shida. Mimi nitaifanya hiyo kazi bosi wangu.
Kumbuka, huu mchongo nimeamua kutia pesa nyingi kwa sababu nataka huyu mtu aondoke mapema iwezekanavyo.
Sawa, lakini bosi, nakumbuka kwamba mimi nakudai pesa yangu nyingi sana tu. Na hujanipa hata shilingi 10 yako.
Natambua.
Natambua kama unanidai.
Basi sawa bosi wangu, mimi nitafanya hiyo kazi. Nitaangalia mazingira yake kwanza jinsi anavyoishi, nitajua mimi nifanye nini. Wala haina shida bosi. Ila na wewe zingatia. Mimi najitoa ujue kwa ajili yako. Si umenielewa eh? Sasa sio tunakofa nafanya hiyo kazi afu unakuja kunizingua utaona na wabaya mimi na wewe.
Nimemaliza na kutegemea.
Usiku ulilala fresh, kesho ukaamka jina lako redio.
Niambie mdogo wangu.
Hapa nimetoka kuonana na Bobo. Na Bobo nimemdanganya nitampa pesa. Kwa hiyo kaniambia mchongo mzima. Kilichobakia mimi tu kucheza na akili zao. Ila kuna kitu kingine kinanitatiza.
Ni kitu gani hicho mdogo wangu?
Inabidi nipate mganga.
Mimi na mganga wangu mdogo wangu. Ananisaidia kwa mambo yangu mengi sana. Yeye ndo anayenisaidia. Hebu nikuulize, hivi unataka umuue?
Sitaki kumuua. Ila nataka nimwangaishe ajue dunia inaendaje na ajue kuna wajanja zaidi yake.
Aha, basi sawa mdogo wangu, nitakupeleka. Alafu kuna jambo sijakushirikisha mdogo wangu.
Kitu gani?
Yule mwanangu mimi nimemsafirisha, nimempeleka kwa bibi yake. Nimeona nimpeleke kule kwa sababu hizi movement na matatizo yaliyotokea, nimeona aende akapumzike kwanza kule, ili mambo yatakapokaa sawa atarudi.
Sawa, sio jambo baya. Ni vizuri sana ili sakata tuende nalo sisi wenyewe bila kumshirikisha yeye, ili asijue kitu chochote kile.
Basi sawa mdogo wangu.
Vipi Dachocho?
Unajua Masoya, mimi nilikuwa nakuona mjanja sana, kumbe hauna ujanja wowote. Wewe ni bogas tu. Yaani wewe umekaa na fuko na hela ndani na unalipiga teke kweli?
Unamaanisha nini ndugu yangu kusema hivyo? Mbona mimi maisha yangu ya kawaida tu. Ilo fuko la hela ninalopiga teke fuko la aina gani?
Kwa sababu akili zako finyu, haujachangamka, hautonielewa. Ila akili zako zingekuwa zimesimama hivi, ungenielewa. Ila tuachie wenzio tuliojanjaruka, tuzitumie hizo hela.
Chuchu, hebu nyosha kwanza maelezo nikuelewe. Au umeamua tu kuniziaki? Kwa sababu mimi maisha yangu ndo haya haya, hakuna kitu chochote kilichobadilika. Pesa gani ambazo unahisi mimi nazichezea?
Wewe kaa hapo hapo na uone maisha yangu atakapokuja kubadilika. Na ule mgahawa wangu utakuwa huo. Tena sitohudumia mimi mwenyewe, nitaajiri watu. Asiyejua maana usimpe maana.
Asijua maana usimpe maana. Wewe unamaanisha nini? Asa fuko gani la hela ambalo mimi nalichezea sijui kulitumia?
Kiukweli nimechukizwa sana na ile tendo lililofanyika kwa Wamui. Ya. Unajua sometime mimi yule mzee paka ananichanganya, ananipasua kichwa. Kama nimefanikisha kufanya mchongo wake, alafu mwisho wa siku kwenye masuala ya mitipulo anakuja kunirushia steam. Namwambia kusome chuzi yangu kweli, rafiki yangu, mshikaji wangu, anakuja kunitia 20. Yaani mchongo wa milioni 2 anakuja kunitia 20. Au wewe mwenzangu umenizunguka umechukua mitipulo alafu unakuja kuniambia hujachukua hata shilingi 10 rafiki yangu.
Oya mwanangu. Yaani sijachukua sasa mpa yoyote ile. Mpaka leo hii sijachukua hata shilingi 10 yake. Serious ninavyokuambia ndugu yangu.
God damn shit. Nisikilize Misolopa nikupangilie mdogo wangu. Sisi si tumefanya mchongo wake kama alivyokuwa anataka. Alafu kataka yeye tuje kuishi hivi kama anavyopenda. Sasa sisi ndo tunaupenda mchezo alioupenda yeye, na sisi tunaupendekeza kwa slogan ya maisha yetu, si ndio? Nakupa mchongo, naomba utulize ndonga, unisikilize vizuri, unielewe. Hiki ninachoenda kukwambia nadhani unakijua wewe tu. Nakueleza ili ukifahamu wewe tufanye michongo yetu iliyonyoka, kwa sababu mimi siwezi kukubali upumbavu. Nifanye mchongo nionekane nimekufa, alafu mtu anakuja kunipa 20. Wewe ingekuingia akilini, mshikaji wangu. Nisikilize, tuliza akili. Iko hivi. Tuliza akili kabisa, unisikilize vizuri. Iko hivi. Leo jioni mida ya night night nataka tumfungie mtaani kwake. Leo itakuwa ni siku ya mwisho kudai mimi madeni yangu. Kwa kweli sitarudia tena kwenda kumdai yule mzee. Na akipindua pindua akizungusha michongo, naomba leo tumkate kichwa tumalizane naye kabisa.
Oya mwanangu, unadhani rahisi rahisi tu kumkata kichwa mtu yani? Unachukulia easy kabisa yani mwanangu. Oya mwanangu, je binadamu yule pale.
Hii haina kufikiria. Ninavyokupa mchongo nataka utulize kichwa kama nilivyokupa mchongo wa mwanzo kwenda kumtoa utuo wa polisi yule sisteri, na tumefanikisha kama kawaida. Ili dili tumelianzisha sisi wenyewe. Kama yeye anashindwa kuzingatia michongo ya michuzi, michuzi anaiona ni mizito kutupa kwenye mikono yetu. Leo nataka tukamwonyesha show, ajue kwamba sisi wenyewe huwa hatupendi kufanyishwa kazi za bure. Nataka tukamkate kichwa. Tumkate kichwa, tumtoe kabisa kwenye uso wa dunia. Umenielewa kijana? Bwana mdogo, umenielewa? Natumaini utalifanya hilo. Naomba nicheki saa 1. Isivuka hata dakika 1 mdogo wangu. Napenda watu wakarimu kama hivi. Ndio maana napenda kufanya michongo na wewe. Goddamn shit.
Ni kazi ngumu sana hii. Hivi itawezekana kweli? Sawa. Hebu ngoja tuone kwanza.
Vipi, umeamka saa ngapi? Mbona sio kawaida yako?
Kuna kitu hakipo sawa.
Jambo gani?
Leo nimelala, nimeota ndoto za ajabu sana. Watu wananikimbiza na mapanga au yaani sielewi ni watu gani hizi.
Bobo huyo.
Ulijuaje kama ni Bobo? Kwa nini useme Bobo?
Tuachane nayo. Mi nimeamka na njaa. Niandalie hela nikanunue vitafuno.
Amejuaje kama ni Bobo? Ina maana ananifuatilia. Napaswa kuwa makini na huyu mwanamke. Niwe makini naye sana.
Vipi mdogo wangu? Kwa nini umeamua kunigongea simu asubuhi kama hii? Au ndo tayari umeshachukua michongo yangu ya michuzi umeamua kuja kunipa asubuhi kama hii?
Sikia mwanangu Bobo, hakuna issue yote ambayo unapatikana. Ila tu nimeamua kuja kutulia maeneo kama haya. Unajua tuna muda mwingine kuja kutulia maeneo kama haya na kufresh kidogo. Kwa hiyo alafu kingine mwanangu, nadhani tulipanga jambo mimi na wewe. Lakini kwa bahati mbaya mimi sijatokea. Yaani ile issue yako ambayo ya kumuua yule mzee. Hiyo tusameheane ndugu yangu kiukweli.
Usiseme kwamba ni mchongo wangu. Huu ni mchongo wetu sisi wote. Unavyokuwa unasema ni mchongo wangu unamaanisha nini? Wewe unajitoa? Au kwa sababu unakunywa michuzi laini unagonga gonga visavana hapo unaona mimi nachekelea?
Usiku
Subiri kwanza mdogo wangu. Acha niokote kwanza ile tambo.
kesho kamka jina lako redio, picha
Ila atarudi tu. Yaani leo lazima afe. Mbuzi mmoja.
Baba kavuta pumzi ndefu, majirani wanakuona muaji, hata ukusudia, ila umesha
Halo. Unamaanisha nini? Basi poa witch doctor. Nimekuelewa.
hasira, mtumwa wa wivu, umechafua mikono kwa damu ya jirani yako. Kwa neno dogo tu ukapoteza dunia. Chumwa.
Goddamn shit.
Huu lazima afe. Mimi siwezi kuiacha pesa kirahisi. Hela najua ni nyingi sana.
Ya Chocho.
Oh, karibuni.
Asante, vipi?
Fresh. Kama kawaida.
Kama kawaida. Maharage si hapo?
Maharage hapo.
Fanya kweli hujanijaza kidogo.
Chapati.
Kama kawaida. Unajua tena tatu kama.
Vipi ndugu yangu?
Da, fresh wewe fanya kama unavyofanyaje.
Kama kawaida eh?
Eh. Oe. Nakuja.
Wewe. Poa.
Da Chocho. Hebu tuzungumze kidogo.
Noma nini tena witch doctor mzee wa manyanga? Mbona umenishtukiza ghafla ghafla unanigongea mafoni?
Ni kweli nimekupigia simu kwa sababu ile sehemu uliokuwepo wewe si salama.
Matatizo kivipi? Na hilo jambo baya ambalo lilikuwa linataka kunitokea mimi ni lipi? Unaweza kunilombokezea kidogo ili nijue atinta tinta ili baadaye niwe nakwepa mabomu?
Siwezi kukuambia chochote kwa sababu kila unachokifanya mimi ndo nasimamia, na popote utakapokuwepo, hapo ulipo, mimi ndo najua kama siyo sehemu salama au ni sehemu salama. Sawa? Kwa hiyo sipaswi kukuambia kwa kitu cha aina yoyote ile.
Basi sawa mtaalamu, mimi nimekuelewa. Lakini wewe mwenyewe unajua katika michongo ambayo unaifanya, wewe ndo mtu pekee ambaye nakutegemea wewe unaniokoa kwenye matatizo. Hata ile dawa ulionipatia mimi awali, kiukweli mimi nashukuru sana kwa sababu inanisaidia. Si unaona hata maskari siku hizi hawanifuatilii, kama wamepuuza, wameniona kama msiba. Lakini sasa mtaalamu, mimi mwenzio nimeshakula chula na chula kanipalia. Mimi ground naishi maisha magumu. Natamani unifanyie utaratibu mwingine, nianze mimi palanja la kuingia mtaani niwe nafokoa. Mi nataka kila mtu anayekatiza mbele yangu nianze kula tu mali. Kama una vijidawadawa vya kuanza kufokoa alafu nisijulikane, nipe mwanangu, mimi nikakiwashe mtaani, nitakufa njaa bichi boy wako.
Sawa sawa, nimekuelewa. Hilo halina shida. Wewe acha mimi nikuandalie hizo dawa, nitakupatia. Nadhani umenielewa. Unaweza ukaondoka.
Masoya. Wewe si ulikataa wewe? Yule dema mgawani. Wewe si ulikataa umfukuzie? Aya, kichokufanya wewe umchukue umpeleke pembeni mkaongelee pembeni. Wakati eneo la kuongelea lipo ni nini kama umtongozi yule demu?
Alafu wewe yule Mugabo wewe. Yaani tatizo lako mawazo yako unapeleka sana mbali. Mimi yule demu sina mpango naye. Ila kuna kile chuma kilichokaa hapa pembeni kimevaa baibui hivi. Umemsoma?
Ah, Masoya, unataka unipange mimi? Eh? Unataka unipange mimi sikujui wewe. Mimi nakufahamu vizuri.
Kuja kuangalia siwezi nikamfuata tu. Nimvamie from nowhere na kwa uongo. Si unajua? Nikiangalia pale demu yule ndo nimemzoea. Ndo nikabidi nimwite kule pembeni. Nimuulizie mazingira yule demu anapatikana vipi.
Sasa inakuwaje wewe umtake demu alafu mtumie demu ndo aende akakutongozea, inakuja vipi?
Sasa we mazingira yake pale wewe umeyaona. Unamfuata vipi mtu from nowhere alafu hujamzoea? Si unajua? Kwa nikapiga mahesabu hapa nikaona da huyu chuchu anaweza akaniconnectisha hapa. Si unajua zile. Ndo nikamfuata nikamwita pembeni tukawa tunazungumzia.
Sasa wewe Masoya, wewe pale umependa nini? Madem mwenyewe kajifunika ni macho tu, miguu haionekani, kavaa soksi. Aya, umependa nini pale wewe?
Nikwambie kitu Mugabo? Yaani mwenzako nikiona tu mwanamke ambaye anajistiri. Yaani sio amevaa ushungi, nikabu kama vile. Mimi namuelewa kishenzi yani. Kuliko hata wanaovaa vijola.
Kwa nataka uniambie demu wa mgawani umtaki tena?
Yaani mimi siwakubali kabisa. Chula chula. Yaani kisha muona mtu tu amejistiri, yani bibi ambaye amejistiri. Wanavutiwa naye kishenzi yani.
Basi poa mwanangu, mimi ngoja niingie mitaani nikaforce force mazingira. Si unajua tena.
Basi poa. Mimi mwenyewe kuna sehemu naingia hapa, mimi inabidi tutasomana.
Kaka mkubwa, kazi imesha kuwa ngumu.
Kivipi? Inakuwaje kazi ngumu? Eh? Bobo ni mshikaji wako. Yaani mimi naamini unaweza ukafanya chochote kwa Bobo kwa sababu ni mtu ambao wa karibu, unaweza ukamuita sehemu yoyote na bado akakusikiliza na bado ukafanya unachokihitaji kufanya. Inakuwaje ngumu?
Oa. Umwamba alishaingia kwenye mfumo kabisa. Mazingira tunaishaweka sawa. Amekuja mpaka pale kashobokea kinywaji nini fresh. Kamimina kwenye glasi, anapeleka tu mdomoni mwanangu, simu ikaita. Ah, imekuwaje tena? Kaenda kaongea na simu yake, alivyorudi pale mwanangu kabadilika yani. Yaani kabadilika roho, sura, yani kanibadilikia kiufupi yani. Sasa mimi kana nafikiria huyu kwani imekuwaje? Yaani kanishtukia issue inakuwaje yani?
Swala la kustuka ile sidhani. Kutoka kuna jambo tu. Ila okay, sio mbaya. Kwa hiyo tunalifanyaje hili jambo ili liende likamilike?
Mimi ni mwanangu. Unajua nifanye nini aingie kwenye mfumo? Yeye lazima afe. Lazima afe. Mimi tumia pesa zangu hadi sasa hivi ujue. Naomba unipatie hata advance. Niweze kunilinda. Sio unanielewa?
Ah, okay, sawa. Kuhusu advance sio shida. Mimi napenda tu kazi yangu inyooke. Kwa sababu mimi napenda vitu vyangu vinyooke, viwe kama rula. Sio kama unanielewa.
Namba yako ninayo, nitakuingizia mwamala kwenye simu.
Oa, mimi masuala kwenye simu najua ujue. Naomba uniingizie kweli. Sio unielewa? Nataka nifanye kazi na kazi yako inanyoka vizuri tu. Yule mimi nammaliza kabisa fresh yani.
Usijali, tutaongea kwenye simu. Sawa?
Basi poa.
Poa.
Unajua nini? Ilikuwa imebaki kidogo tu nishtukie.
Asinge kushtukia na hawezi kukushtukia bwana. Acha uoga.
Basi sawa. Ila kuna muda nimeona mmetoka naye pale, mmeenda pembeni. Mlikuwa mnazungumzia kitu gani?
Hapo ndo penyewe hapo nilipokuwa naposubiria uniulize. Bwana yule kaniita pembeni, alichoniambia kakuelewa. Kajua wewe mwanamke.
Du. Tayari. Ehe. After hapo imekuwaje?
Ila wewe usiwazi wala usijali. Mimi mtoto wa mjini. Cha kufanya yule nataka tumlie hela zake. Yaani hakikisha tumempunusa shwa. Afu hata kama akija kushtukia huko mbeleni atajua yeye. Sisi muda huo tushakinda hela. Wewe ondoa hofu. Yule anapenda sana mademu na ananiamini sana mimi. Kwa hiyo wewe ondoa shaka. Hata kushtukia.
Chuchu, kuwa makini, maana pesa ya mwanaume haitoki bure bure. Sije kakukosti.
Wewe ondoa shaka. Mimi mtoto wa mjini. Hakuna kitu ambacho nashindwa. Alafu kuhusu wewe makini, nalala nao na naamka nao. Kwa hilo ondoa shaka. Mimi ndo Chuchu. Hakuna mtu mwingine mtaa mzima huu kama mimi. Mimi ndo Chuchu wa machuchu.
Basi sawa, haina shida.
Vipi kuhusu ile issue? Maana uliniambia una pesa, kuna sehemu umezifikia. Unaonaje tukaenda kuzichukua? Maana huko nasi sio sehemu salama. Tukazichukue tuje tuziweke humu ndani. Na hakuna mtu yeyote atakayeshtuka kwa sababu mjengo wenyewe si unajua huu. Bora hata ungekuwa vioo hapo mtu dogo anashtuka humu ndani kuna pesa watakuja kutuvamia. Lakini kwa hivi hali hii twende tukachukua.
Ni sahihi unachokisema Chuchu. Ila bado mapema. Hebu kuwa mvumilivu kidogo maana pesa yenyewe ipo. Usio na wasiwasi. Kwani uniamini mimi?
Wewe mjini hapa. Mimi cha kukushauri, bora tu twende tukazichukue hizo pesa.
Usijali. Kama siku mbili tatu hivi nitakwambia lini twende.
Basi sawa. Ngoja nikuamini. Mimi kwa sasa hivi natoka, naelekea hivi, nitarudi. Usizurule zurule tena.
Haina shida. Hata hapo penyewe sio sehemu salama, si unajua tena inabidi niwe ndani.
Ingia ndani.
Kwa kumbe mazao sinaye, kumbe ni mapepe. Unaleta michongo ya mapepe mapepe kama bashi yako, si ndio?
Bobo, hiyo ndo salamu.
Una akili timamu kweli wewe? Mimi salamu kitu gani? Hiyo salamu baki nao mwenyewe. Hatua mwisho mimi na tumeongea michongo ya mitipulo. Alafu umenilingishia lingishia vichenje chenje vya maandishi. Mwisho wa siku mimi sikuelewi ujue. Na kama mmepanga ajenda ya kunidhulumu mimi wewe na bashi yako, naomba uniambie kabisa mapema ili nijue mimi hela yangu naipata vipi. Mimi michongo ya kunitangazia dili, alafu dili lenyewe unitolee hata vichenji, mimi nakuwa sikuelewi.
Bobo, wewe hujui kinachoendelea. Kwa hiyo kaa kimya au uniulize. Yajayo yanafurahisha sana. Utafurahi naamini.
Chula mwembamba mweusi unasumbua. Au kisa kuwa mama mjengo ndo nataka kunipanda kichwani. Yanakufurahisha mwenyewe na bashi yako. Mimi hayanihusu, yanifurahisha ili iweje? Nisikilize mama mjengo, mimi nataka hela yangu. Uliniahidi utanipa pesa yangu niachane na bashi yako. Sasa hivi unaanza kuniambia yajeo yanafurahisha. Sitaki tuje kufurahishana sisi kwa sisi.
Bobo, tusifikie huko. Nilikuahidi vizuri na nakumbuka ahadi yangu mimi na wewe. Sikiliza, kuna mipango naipanga Ili ishu yetu iende vizuri, tusikurupuke. Na hiyo hela kwangu ni pesa ndogo sana, hainisumbui.
Hakuna shida. Yo my man, goddamn shit.
Usiwe hivyo bwana Bobo, kuwa mtaratibu ili twende sawa. Kwa heri.
Kwa mazao sinaye kashaanza kunichukulia mimi shipapi. Nacheza michongo ya vikoba sasa, tukikutana na nipangilia ndonga nitakupa. Leo kaamua kunilingishia yajayo yanafurahisha. Hakuna shida. Goddamn shit.
Nimekuja hapa kukuambia asante sana. Kazi uliyoifanya, matokeo nimeyaona leo. Yaani usiku kucha amesumbuka. Nimependa sana ulichokifanya. Huu ni mwanzo tu. Nategemea nitapata matokeo mazuri sana hapo baadaye. Ila tegemezo langu kuu ni wewe.
Hamna shida. Tena ondoa wasiwasi. Hapa umefika. Na tena nakuambia ondoa shaka. Michezo yote hapa tutaicheza.
Sawa, nimekuelewa. Na mimi hiko ndo ninachokitaka. Yaani nimwangaishe mpaka ajute kuzaliwa.
Oh, sawa. Wewe unaweza ukaenda. Kazi niachie mimi.
Sawa.
Mimi sijafanya chochote Bobo, niache basi. Haki ya Mungu sijafanya chochote Bobo.
Shangingi mweupe mandazi. Unaweza ukaniambia unacheza na akili yangu, si ndio? Unanichukulia shipapi. Ina maana mimi najitoa na kupa michongo na kuzingatia unavaa unapendeza mjini kati, alafu unaniletea michongo ya kunisaliti. Wewe wakuniletea maskari mimi? Unaweza ukaniambia pale ulikuwa umenipangia ajenda gani? Na una ajenda gani na mimi wewe? Unachukulia shipapi?
Mimi sijafanya chochote Bobo, niache basi. Haki ya Mungu sijafanya chochote Bobo.
Unachukulia baridi?
Mimi sijafanya chochote.
Unachukulia shipapi? Nisikilize, nisikilize. Leo nakupa mchongo wa mwisho. Saa 1 nakufuata mwenyewe na kupitia ili tukadai madeni yetu. Na ikishindikana labda tufe sisi au afe mdeni wetu. Unakuja
Mimi sijafanya chochote Bobo, niache basi.
Sitaki mapepe kwenye biashara.
Taenda ndio sawa.
Shipapi. Zingatia, tutakuja kuumizana. Tutakuja kuumizana. Bichi boy, zingatia, tutakuja kuumizana. Leo saa 1 tukachukue maokoto yetu. Nishakwambia mwanzo, kuna hatihati ya mmoja wetu kukatwa kichwa. Kama sio nitamkata kichwa baba mwenye nyumba.
Usiku ulilala fresh,